Maana hiyo ndio dini ya asili. Hakuna dini tofauti ya hiyo. Hizi dini zingine hii ni ujanja ujanja tu. Hata tuseme ule ukweli tu. Dini wao kiasi Uislamu. Ndugu yangu nakwambia tena, ukiacha Uislamu utakwenda kuchomwa. Wallahi nakwambia, Mungu hawezi kukubembeleza. Hapa anatubembeleza bembeleza hapa. Lakini kule ha ba ba we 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 kule kuna kubembelezwa ndugu yangu. Wewe mfuate Muhammad. Tena Mungu anasema sura ya 33:40 Qur'ani. Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Ukimfuata Muhammad umeongoka, ukikataa kumfuata Muhammad jikoni, sio kwenda kula chips. Wewe unakuwa chips ndani ya jiko. Soma baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 33 Al-Ahzab inasema Muhammad
Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
si baba yeyote katika waume wenu,
sio baba wa mtu yoyote katika wanaume wenu. Endelea. Bali yeye Nabii Muhammad
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
na Yeye Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu tena mwisho wa mitume. Laisa nabii baada nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtume baada yake. Akija mwingine mchunguze. Akija mtu mwingine akakwambia mimi nabii, muangalie vizuri huyo kaja na nini. Siku hizi wanakuja na maajabu maajabu. Mimi nakwambia akikuletea unga chukua. Nakwambia wazi, akikuletea unga nyumbani, nimekuletea unga, chukua unga. Akikwambia sasa njoo kwa Kristo, mwambie kesho. Maana hakuna siku inafika kesho, hakuna. Kama inafika uniambie. Ati kesho inafika. Kesho ikifika unaona kuna kesho. Haijafika mpaka kiama. Akikwambia mwambie kesho, maana kesho haifiki. Na ikifika baragumu kwa watu wanafufuliwa. Fanya mchezo na Mungu. Kashapanga kashamaliza ndugu yangu. Inshallah, kama kuna mtu ana swali meza ile, nataka kurudia jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi. Ndugu zangu, jana niligusia gusia kidogo mambo haya na nikasema inshallah leo nikipata nafasi nitawaelezeni. Nikasema dunia ya sasa asilimia ya binadamu washaingia, asilimia 80 ya binadamu washaingizwa katika mfuko wa maluni Ibilisi. Unajua Ibilisi, unajua kuna watu wengine hawajaelewa huyu Ibilisi ni nani. Ibilisi jini. Ibilisi ni miongoni mwa majini aliyeasi. Qur'ani sura 18, Suratul Kahfi aya ya 50. Soma hiyo mwalimu.
Sura ya 50.
18, sura ya 50, sura ya 18, Suratul Kahfi aya yake ya 50.
18:50. Kidogo nimegafilika. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Hamna tabu baba, twende kasi.
Inasema
Na
sura ya 18 aya 50.
ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika
Kumbukeni tulipoambia malaika
msujudieni Adam,
msujudieni Adamu.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Wakamsujudia malaika wote, wakapomoka chini wakamsujudia Nabii Ibrahim, Nabii Adam kwa kumpatia heshima. Waliposujudu Ibilisi akadinda, akasemaje?
Bali yeye alikuwa miongoni mwa majini, Na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Alivunja amri ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi alivunja amri ya Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Kwa nini Ibilisi apatikane na malaika kule wakati Mwenyezi Mungu alipoumba dunia? Kwanza hakuwaumba binadamu. Unaona kila kitu tunavyokiona vyote vilikuwa vimeumbwa isipokuwa binadamu na jini. Wandege, samaki, chungwa, wasisimizi hao wanatembea tembea chini. Kila kitu kilikuwa kimeumbwa. Wanyama wote hao walikuwa wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wanangoja mwenye kuwamiliki.
Wanangoja mwenye kuwamiliki. Mwenye kuwamiliki wa kwanza kaletwa jini. Jini ndiye kaletwa kwanza duniani. Sura ya 15 aya yake ya 26. Soma mwalimu.
15:26. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Leo nataka niwapatie siri hamjaijua. Soma mwalimu, inasemaje?
Inasema, na tuliwaumba na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu.
Ndio. Tena 27.
27 nasema, na majini tuliwaumba kabla.
Ndio. Na majini tuliwaumba kabla. Yaani kiumbe wa kwanza kuishi, kuanza kucontrol dunia alikuwa ni jini. Jini ndiyo kiumbe wa kwanza. Tena jini aliumbwa yaumul khamis, siku ya Alhamis ndio anaumbwa jini. Yeye kaja kuzaa watoto, alafu nawapatieni siri hamjaijua. Hii siri haijulikani, si rahisi. Majini wanazaana sana kuliko binadamu. Wanazaana vipi? Mwanadamu anazaa, mwanamke wa kibinadamu kwa mwaka anazaa mara moja, yaani mimba yake inakaa miezi 9. Mwanamke wa kibinadamu anazaa kwa mwaka mara moja, lakini mwanamke wa kijini kwa mwaka anazaa mara mbili. Alafu sasa mwanamke wa kijini akizaa hazai watoto ati mmoja wawili, anazaa watoto 15, anazaa watoto 20 mwanamke wa kijini. Alafu kwa mwaka anazaa mara mbili, anaweza akashika mimba miezi 6 amezaa, akashika nyingine mwezi wa 12 akazaa. Sasa amezaa watoto 20 20 kwa mwaka mmoja. Hebu niambie, watoto wake watakuwa wangapi? Kwa mwaka amezaa mara mbili watoto 40. Binadamu kwa mwaka amezaa sana mpaka watu wakastaajabu, amezaa watoto watatu. Yaani mwisho kuzaa mwanadamu ni watoto wawili tu, wawili tu. Akizaa watoto watatu inakuwa ni historia mpaka kwa vyombo vya habari, kazaa watoto watatu. Ajabu. Baba amezaa watoto watatu, inawekwa kwenye media, kazaa watoto watatu. Huyo ndio binadamu. Lakini mtoto wa kijini, mtoto mwanamke wa kijini anazaa kwa mwaka watoto 40 hata na zaidi. Ndio maana wamekuwa wengi duniani, wengi sana. Unaona bana, wote hivyo sasa, kwa sababu jini yeye ametangulia kuishi hapa duniani, akaishi akaishi akaishi, na yule ufisadi aliofanya ule kiumbe, Mungu alikuja akakasirika. Wakati alikasirika, akawatuma malaika, sasa nataka mwende mkaangamize dunia, mwachome wote, majini wote wapigwe kibiriti. Naona bana, majini wote wapigwe kibiriti, wote wachomwe. Wakaulizana malaika wakasema, sasa tunakwenda kuchomwa, tunakwenda kuwachoma. Je, wale wazuri tutakuwa watawafanyeje? Wale wazuri watafanyeje hawa majini? Wale wacha Mungu wakaangalia wacha Mungu, wale wacha Mungu wakachukuliwa, wakenda wakafichwa katika mapango ya majabali huko, wakafichwa. Alafu sasa katika wao sasa akaangaliwa yule mzuri, yule mzuri alikuwa ni nani? Ni huyu Ibilisi maluni. Malaika wakamchukua wakaenda naye kule mbinguni, mahali wanakokaa ndio wakaenda kuishi naye. Unaona bwana? Sasa wakati wako kule naye wanaishi, yeye anakula raha duniani, anatembea tembea. Mungu akaangalia sasa, majini nishawaangamiza na hakuna kiumbe anayekontroli dunia, itabidi sasa nipeleke mwingine. Wakati alipoamua kumleta binadamu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuleta kiumbe mwingine tena alete ufisadi kama wale majini? Mungu akamwambia mimi najua. Basi baadaye, baada ya kuambiwa na baada ya kuambiwa sasa, sawa.
Adam. Ibilisi alikataa, akasema mimi ni miongoni mwa majini, siwezi nikamsujudia mwanadamu. Akaasi kiumbe ule. Pasta, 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 habari gani bwana? Mambo vipi ndugu yangu? Njoo tuzungumze kaka nawe. Alipita na mbali bana. Njoo tuzungumze kakangu bwana. Vipi bwana? Mbona unapita na mbali ndugu yangu? Njoo tuzungumze kidogo dakika mbili mbili tatu kaka, kwa raha zetu bwana. Alafu unaona umetoka kwa hoteli kwa raha zako mwanangu, unapita kwa mambo muhimu muhimu. Kaka umepita peke yako hotelini bwana. Njoo ndugu yangu bwana. Bwana waniaibisha, naangaliwa huku. Naangaliwa huku na hao wenzangu bwana, naona aibu. Bwana.
Barikiwa.
Sawa sawa basi. Haya. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo ikabidi sasa jini alipokataa kumsujudia ndiye akawa ameasi, akamwambia Mwenyezi Mungu, sura ya 7 aya yake ya 14. Soma mwalimu.
7:14. Kitabu cha Qur'an.
Naam, inasemaje baba?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Inasema akasema nipe muda nisife.
Ndio. Ndio. Ibilisi ameasi, sasa anaomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia usiniue haraka haraka, niache ache kidogo niishi na watu, nataka kuwapoteza poteza. Yaani ana kiburi, anamwambia Mungu acha niishi kidogo, kuna watu nataka niwatengeneze. Mungu akasemaje?
Nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Ndio.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka muda huo.
Ndio. Lakini si lazima mpaka siku hiyo.
Endelea kusema, akasema kwa kuwa umenihukumia upotofu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
Ndio. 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 Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mimi nimekuwa mpotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka. Njia iliyonyoka tutaijua. Atawakalia vipi? Soma mwalimu.
ili niwapoteze.
Soma.
Inaendelea kusema, kisha nitawafikia kwa mbele yao.
Ndio. Hebu naomba vijana sita, wawili wawili, waje wawili wawili, vijana sita, haraka haraka basi. Vijana wa sita, wawili wawili, njoni haraka haraka, vijana sita, hata si sita, vijana nane. Njoni haraka haraka hapa, nataka kuonyesha mfano. Fanyeni haraka vijana. Muda unakwenda. Fanya haraka. Nataka kueleza jambo moja ambao watu hawalijui. Njoo hapa. Soma mwalimu.
Inasema kisha
Ndio. Tawakalia.
nitawafikia kwa mbele yao,
Geuka. Geuka hivi. Geuka mbele yangu yani. Geuka, geuka. Geuka. Geuka hapa kwa huyu kama vile mimi tu. Endelea.
Na kwa nyuma yao,
Nyuma yao. Hebu njoni hao wawili hapa, wawili haraka haraka basi. Hapa wawili hapa. Soma baba.
Takbir.
Allahu Akbar. Soma.
Swali.
Sawa, maliza kwanza.
Inaendelea kusema na kwa nyuma yao na kuumeni yani kuliani kwao.
Ndio. Kwao, Njoo kijana, wewe kijana, njoo.
Changamkeni, changamkeni vijana.
Njoo hapa.
Wawili.
Simama hivi. Njoo hapa wewe. Maliza.
Na kushotoni kwao,
Na kushotoni kwa, simameni hapa wawili. Unaona bwana?
wengi katika hao.
Simama kati hivi.
Inasema wengi katika wao
Wengi katika wao hao watu
hutawakuta, yani hutawaona ni wenye kukushukuru wewe Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yani akasema mimi, akasema Ibilisi, nitawakalia kwa mbele, kwa nyuma, kulia, kushoto. Sijui kama mnaelewa hii alama hii.
Msalaba mwalimu.
Waliona hii alama? Hii alama utaipata kwenye gari za ambulensi, utaipata kwenye viguzo kama hivi, Ukiangalia angalia utaona alama imechorwa pale X. Yani maanake hatari. Unaona bwana? Ukienda kwenda kanisani, kuna kanisa zingine wanakuwekea pale juu. Unaona bwana? Hii ni alama ile nakwambia hapa hatari. Ukienda kwenye makaburi, makaburini ukienda, kuna makaburi mengine ukienda anawekewa cross yule, anaambiwa hapa hatari, hatari kwa usalama. Unaona ile? Hiyo ni Ibilisi alimwambia Mungu kabisa, mimi nitawapoteza waja wako katika. Haya, tumemaliza. Tumemaliza. Hebu mpatie kaka, nilikuwa natamani tamani swali kidogo na nishafika.
Takbir.
Allahu Akbar. Sawa kabisa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante. Ya vizuri.
Na mimi ni Muislamu, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chigumba Nyae.
Chigumba.
Nyae.
Okay, Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mduruma.
Mkristo.
Mimi ni Mduruma.
Sawa, na mimi Mpokomo.
Asante. Tunasema hivi.
Dini?
Swali
Hauna dini?
langu sina dini.
Oh, hauna dini.
Swali langu nalichukulia kama Mduruma.
Okay.
Na nataka nisaidike.
Sawa. Okay, sawa ndugu yangu, asante.
Umefundisha ukasema kwamba Uislamu ni njia inayomwelekeza mtu kwa Mola wake.
Ndio.
Vyema kabisa.
Ndio.
Lakini swali langu ni, ninapojaribu kudurusu kidogo historia ya Uislamu, iliingia mwaka 610 hapo hivi.
Wapi umeipata?
Ninapodurusu durusu katika vitabu vyangu.
Wapi? Anionyeshe. Unajua hapa tunaenda na kuangalia na kuona.
Asante.
Unajua ukisema kama mimi nilivyofundisha hapa, ninasema mwalimu nisomee, haya inasoma.
Okay.
Sasa wewe ukisema imekuja 5 sijui ngapi AD, ungenionyesha imeandikwa hapa.
Najaribu kuangalia vitabu vya Uislamu hakuna hapa.
Oho!
Lakini katika historia ya Uislamu imenukuliwa katika vitabu vyenu.
Unajua nani ameandika hiyo historia?
Ndio nataka nijue.
Maana katika historia ya Uislamu, Uislamu haukuanza leo, lakini tunapata wewe unatueleza ya kwamba ulisoma soma katika vitabu tofauti.
Aha. Ndio.
Umeelewa?
Naam.
Ya kwamba kumbe Uislamu umekuja
Ni juzi tu.
juzi, sawa?
Yes.
Wewe unatumia kitabu gani?
Situmii kitabu.
Hautumii.
Situmii kitabu.
Au hautumii?
Nataka tu nielewe kwanza.
Ngoja kwanza.
Nataka nielewe kwanza.
Haya leo.
Wacha niweke msingi wa swali langu.
Sawa.
Maana nimekwambia mimi ni Mduruma.
Sawa, mimi sina shida.
Na miaka yote Waduruma wakiwa na matatizo yao yalikuwa wanaenda kwenye mapango, wanaongea na mambo yanakuwa ndivyo.
Ndio.
Wengine wanaenda kwenye maji, wanazungumza na mambo yao yanakuwa. Lakini baada ya kuja Uislamu, saa hizi tumeambiwa kwamba hii ndio njia pekee ya kuelekeza kwa mtu kwa Mola wake.
Ndio.
Sijakataa mimi. Lakini nataka kuniambia wale watu kitambo walikuwa wanazungumza na nani? Mbona mambo yao yalikuwa yanafanyika? Walikuwa wanazungumza na Mungu ama la?
Wale watu wako
Wale Waduruma wenye wako hapo kibanda
sawa. Wale watu walikuwa hawajajiwa na mtume wala kitabu, lakini walikuwa wanajua kuna nani.
kuna Mungu.
Kwa hiyo wale walikuwa wanajua kuna Mungu, lakini mwongozo walikuwa hawana.
Asante.
Jibu kwanza.
Sawa, hawana mwongozo.
Yaani wao wanajua Mungu yuko, si kweli?
Yes, yes.
Lakini hawana wajualo kwa sababu hakuna mwenye kuongoza wala kitabu, sawa?
Sawa sawa.
Lakini walikuwa wanajua Mungu yuko.
Mungu yuko.
Sawa kabisa. Umenielewa hapo?
Nakuelewa vizuri.
Sasa iko hivi, wao baada ya kwamba wanajua Mungu yuko, ndio maana walikuwa wanaelekea kumuomba Mungu kupitia yale ambayo wanajua wao, lakini walikuwa wanamuelekea nani?
Yes. Walikuwa wanamuelekea Mungu.
Umenielewa?
Kwa hivyo je, walikuwa na dini ama hawakuwa na dini? Hiyo ndio swali la kwanza.
Oh, walikuwa na dini ama hawana?
Yes.
Mimi sikuwa, labda tungengoja wafufuke siku ya mwisho tuwaulize kulikuwa na dini ama hamna.
Kwa hivyo mimi ambaye saa hizi ni Mduruma, niwe sina dini ama niko na dini? Maana Waduruma hapo hawaendi msikitini, hawaendi kanisani, na wakiomba mambo yanakuwa wanategemea.
Sasa iko hivi, iko hivi.
Yes.
Zamani ilikuwa dini hakuna, yaani hawajui, hawana mwongozo kwa ufupi zamani, si ndio?
Asante.
Lakini saa hii mwongozo upo ama hakuna?
Yes. Mwongozo upo.
Upo. Kwa hiyo kama upo mwongozo, ni sharti wafuate ama waache?
Mwongozo upo.
Lazima wafuate.
Wafuate.
Lazima wafuate.
Asubiri hapo kwanza.
Na tulia, tulia, lazima wafuate. Lakini unapofuata njia, lazima hii njia huwa na uhakika na kupeleka wapi. Ndivyo sivyo? Ndivyo.
Lazima.
Haya, wacha msomaji anipigie kitabu fulani hapa.
Au soma.
Mithali 12:15.
Soma kabisa.
Mithali 12:15.
Sawa, soma baba. Soma kabisa. Hapo unasoma kitabu cha watu na wewe kumbe hufuati. Kaka na mshangaa huyu.
Amejificha kwenye mgongo wa chupa.
Amejificha. Yaani yeye huyu mpaka kabisa kuelewa. Yaani amekwenda kwenye shamba la njugu ndugu yangu huyu. Akajificha kwenye shamba la njugu lakini mgongo wake uko wazi. Sasa mimi kuelewa. Twende hivyo hivyo.
Inasema
Naam baba. Safi.
njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe.
Ndio. Haya.
Asante. Biblia imenukuu kwamba njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe. Ndivyo.
Kabisa.
Sasa tuchukulie, sawa, hii ni njia lakini si ya kweli, maana ni ya mpumbavu. Je, utaweza sema hii ni njia ya kweli inayomwelekeza mtu kwa Mola wake?
Mimi nakushangaa kitu kimoja.
Nijibu.
Hebu ndio nakujibu hivyo. Angalia, mimi nakujibu. Nakujibu hivi. Angalia kaka. Ukatokea chizi hapa saa hii.
Yes.
Wewe unaendesha gari. Huyu mtu ni chizi. Nisikize vizuri. Huyu mtu ni chizi, unajua kabisa taira taira. Yaani anavaa nguo ya ajabu, yaani anakula vitu vya ajabu ajabu. Alafu huyo wa chizi umesimamisha gari yako akamwambia kaka, kuna pancha tairi yako imetoboka. Na imetoboka kweli. Akakwambia tairi yako imetoboka. Utamsikiza huyu chizi ama utamwacha?
Asante.
Mpaka maiki inakukataa kaka, mimi sikuelewi.
Sasa nakisimama sasa.
Haya, sawa kabisa. Kaka, Nasema hivi, yule chizi aliyesema hii pancha tairi yako ina pancha, utamsikiza ama utamwacha?
Twende sana. Yes. Lakini una uhakika kwamba haina pancha, ndivyo?
Yaani pancha iko kweli na wewe ulikuwa haujui. Sawa? Akaja akakwambia wewe tairi yako ina pancha hii, utamsikiza?
Utamsikiza.
Utamwangalia alivyo ama utamsikiza kwa maneno yake?
Sauti huwa inakuja mara ya kwanza, kabla uangalie, unaanza kusikia kwanza.
Lakini baada ya kumwangalia, sawa, ukamwona ni chizi huyu, lakini anakuonyesha pancha kweli, utamsikiza ama utamwacha huyu?
Yes. Naomba ujibu swali.
Sasa ndio nakujibu.
Naomba ujibu swali. Jibu swali kwanza. Jibu swali. Njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake yeye mwenyewe. Hasa ni hili. Njia hii unaiona haiko sawa. Sawa. Sasa unaweza sema kwamba hii njia iko sawa kwa sababu wewe mwenyewe ni mpumbavu. Utasema
Kwa hiyo umeona njia iliyonyoka.
Yes.
Sawa.
Yes.
Alafu njia hiyo ni ya mpumbavu. Ama wasemaje?
Hujanielewa. Naomba msomaji arudie.
Hebu rudia kidogo. Mimi ninashakuelewa lakini nataka nifahamu fahamu. Soma baba, Methali ngapi?
11:15.
Fanya haraka basi. Methali ngapi? 12:15 haraka baba. Hebu badilisha microphone, leta hiyo.
Badilisha.
Leta hiyo, leta hiyo. Mimi niko karibu huko kwenye mtambo. Sawa, sawa. Twende baba.
Hili andiko ni geni kwake. Inasema njia, sikizeni vizuri watu mko nje, tena tulisome mpaka liishe ile andiko.
Ndio. Haya.
Inasema njia ya mpumbavu.
Ndio. Angalia, kuna njia ya mtu mpumbavu. Yaani maana ukisikia njia hapa sio barabara. Kuna fundisho fulani la mjinga. Ndio maana yake.
Njia ya mpumbavu imenyooka
Ndio. Ndio, ndio.
machoni pake mwenyewe,
Ndio.
bali yeye aliye na hekima
Bali yeye aliye na hekima
husikiliza shauri.
Haya. Umeelewa?
Wewe ndio niambia umeelewa sasa.
Mimi nimeelewa, wewe umeelewa wewe. Wewe unaangalia vile mshangaa huyo.
Swali langu lilikuwa ni sawa, Mduruma alikuwa na njia yake ya kufanya mambo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini dini ya Uislamu ilipokuja Kibandaongo, tunataka huyu Mduruma aelewe ya kwamba hii njia haikuwa ya sawa. Sawa? Je, utamweleweshaje huyu mpaka ajue kile ambacho alikuwa anaamini ilikuwa ni njia ambayo haitapeleka kwa Mola wake? Hiyo ndio swali.
Swali langu linajibika hivi.
Linajibikaje?
Linajibika hivi.
Naam.
Umesoma kitabu gani?
Nimesoma kitabu cha Biblia.
Biblia ni mwongozo, sio mwongozo?
Biblia ni mwongozo.
Kwa hiyo wale Waduruma wakisoma Biblia wanafanyaje?
Wanashika njia.
Kwa hiyo wewe Mduruma wewe Ndio sawa na Sawa na jambo hapo.
Ni mfano. Mimi ni Mduruma. Mimi ni Mduruma.
Mfano ndio huu. Wewe si Mduruma.
Naam.
Hauna dini wala kitabu, si ndio?
Ndio.
Lakini umesoma Biblia kwa sababu Biblia ina nini?
Yes. Ina mwongozo.
Kwa sababu wewe ulikuwa hauna nini?
Sina mwongozo.
Lakini uliposoma Biblia ukaona ina nini?
Nimepata mwongozo, ndio.
Ina maana baada ya kupata mwongozo umeacha nini?
Nimeacha dini yangu.
Umeacha mila yako ukapata nini?
Nimepata Kristo. Kwa hivyo unaniambia, je, ni nini kwa Mduruma? Sasa unasema huo ni mwongozo wa Kibiblia. Nataka mwongozo wa kutoka kwenye Qur'an.
Mwongozo sasa wa kutoka kwenye Qur'an.
Mwongozo ya kwamba hii ndio njia. Uislamu ni njia.
Ampatie huyo rahisi.
Lakini ujue ya kwamba njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Haya, mpatie, mpatie, mpatie.
Haya, nasoma. Nasoma. Sawa, nimesoma
Hakijaribika
nimefika pia, labda sawa.
kabisa.
Asante.
Huyu kaka mzuri, kakangu mzuri huyu.
Nimesimama. Watoe hizi vitu.
Mimi najua mnazoea kusimama. Ulikuwa unajificha.
Sijajificha.
Ulikuwa unajua ni Mkristo.
Sijajua kama mko hapa, lakini sasa ndio nimefika. Na kesho tuko.
Kesho tuko.
Inshallah. Tena kujiandaa.
Inshallah. Naam.
Nasema hivi. Kwanza msomaji. Nipigie Yohana 14:6.
Asoma.
Yohana 14:6.
Mimi ndimi njia.
Inasema,
Kweli na ndio hiyo mimi namsomea.
Yesu akawaambia, ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi na kweli mtu ila Haya, mpatie.
Asante. Kwa mwongozo wa Biblia, andiko imesema kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Ukumbuke kitabu cha Mithali kimesema kwamba njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, na tukaona ya kwamba hii njia basi haimpeleki mtu kwa Mola wake, kwa sababu ni ya mpumbavu. Tunatafuta njia ya kweli ambayo inamuelekeza mtu kwa Mola wake, ndivyo? Na nilikuwa nimesema Wakristo watakwambia kwamba Kristo ndiye njia, Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Muislamu naye ananiambia kwamba hiyo Uislamu ndio njia pekee ya kumpeleka mtu kwa Mola wake. Huyu Mduruma Kibandaongo atashika njia gani?
Haya, keti sasa nikufundishe. Haya, vizuri. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Unajua huyu hajaelewa tofauti ya Yesu na njia na Uislamu, hajaelewa huyu. Sasa leo nakufundisha. Ukisikia Uislamu maana yake dini, ukisikia Yesu maana yake mtu. Elewa ndugu yangu, Yesu anasema watu wafuate njia yake, sio nifuateni mimi ndiyo njia. Fuateni njia yangu, maana yake fuateni dini ya Yesu. Mpe maiki. Yesu kwa njia gani sasa?
Ah, twende sasa.
Yesu njia yake unaijua?
Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo.
Andiko, toa andiko. Andiko. Mkristo leo unanifanya mimi Mkristo, nabeba msalaba wa kilo 50, navua kanzu na vaa suti na tai. Ukinitolea andiko Yesu Mkristo, thubutu. Ukitoa hiyo ndugu yangu, na Mkristo leo. Wacha nikwambie, Kesho, wacha kesho.
Na kesho?
Mpaka hata lini?
Asante.
Kama wewe tafuta tafuta tu kila siku uletee. Yesu Mkristo, thubutu, thubutu. Yaani unafikiria sisi wanangu tunakuja kubahatisha hapa. Yaani Waislamu wanasikika masikika haya, alafu waseme nendeni mkabahatisha.
Bwana Sabi, Bwana Sabi, Bwana Bwana Stadi, swali lako nalishughulikia, lakini tunapolishughulikia naomba jibu ile swali.
Nasema hivi.
Yule mduruma Mkristo amemwambia Uislamu ndio njia, Muislamu naye amemwambia Kristo ndio njia. Je, huyu mduruma ashike njia gani? Naomba ushughulikie hilo swali ninaposhughulikia swali lako tafadhali.
Sasa mimi nashughulikia hivi, mimi nishakuna wewe umeruka katika udhuruma ukaenda kwa Ukristo.
Aha.
Mimi na mimi nimetoka katika mila yetu ya Upokomo, nimekuwa Muislamu.
Nimesema ile aya, ile aya.
Subiri, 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 nisikize. Kwa hiyo wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Nataka tumsaidie huyu mduruma kwa sababu tunaona mwongozo bado hajapata, yeye anafuata mila. Umeelewa vizuri? Sasa nataka tumsaidie. Mimi Muislamu, mpe huyo 6:26 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam baba.
Inasema, na hii dini ya Uislamu
Angalia, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mimi sina wasiwasi. Mungu kaniambia Uislamu ndio njia yangu iliyonyoka. Kwa hiyo mimi nikaamua nikawa Muislamu. Sasa mimi na wewe tumsaidie mduruma ambaye bado hana dini. Wewe nionyeshe Ukristo wako umeutoa wapi? Unifanye Mkristo leo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unifanye Mkristo. Mimi nakwambia, mimi nimechoka kusali vipindi vitano, mimi nimechoka. Sasa wewe nionyeshe Ukristo dini ufuate, mimi naenda kupiga makofi ndugu yangu, kuna adhabu kabisa. Subutu ukinitolea, subutu ukinitolea hiyo na kufungulia kanisa.
Baridi kila siku.
Tena mimi napiga kwaya ndugu yangu, usionee nisikia. Mimi sipendi hizo kuzitoa toa hapa, lakini nikianza kuimba hapa ndugu yangu utaokoka. Utaokoka.
Kwa kwaya mimi niko fiti.
Hata kuombea watu bila jua. In the name of Jesus.